Katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Jeshi la Wananchi la Tanzania limebainisha baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa na jeshi hilo tangu kuanzishwa kwake. Huyu hapa mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania, Jenerali Venance Mabeyo, akitanabaisha mafanikio hayo alipokutana na wanahabari jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa na mafanikio makubwa ambayo kwa ujumla wake kwa miaka tangu lianzishwe limeendelea kutekeleza majukumu yake hayo kwa weledi, uadilifu, uaminifu, uzalendo, uhodari na kwa utiifu mkubwa. Miongoni mwa mafanikio ya jeshi letu ni kudumisha amani na utulivu uliopo nchini mwetu. Aidha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki vita vya ukombozi kusini mwa Afrika kama nilivyotaja hapo awali, na vita vya Kagera na kwenye visiwa vya Komoro. Limetoa na linaendelea kutoa mafunzo kwa majeshi ya nchi mbalimbali jirani na rafiki pamoja na nchi zingine nje ya Afrika, ambapo mafunzo hayo mengine yalifanyikia katika nchi hizo na mengine katika nchi yetu. Nikiainisha kwa kifupi tu undani wa mafanikio hayo, ni kwamba huwezi kuyaongelea mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania pasipo kuongelea fikra na falsafa za baba na muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu nafasi ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa. Mwalimu alitaka Tanzania mpya pamoja na uchanga wake iwe ni nchi inayowajibika miongoni mwa jumuiya ya mataifa. Waingereza wanasema a responsible member in the community of nations. Na hii inadhihirishwa na kauli na msimamo wake mara baada ya nchi yetu kupata uhuru, aliposema kwamba uhuru wa Tanzania utakuwa hauna maana iwapo nchi nyingine barani Afrika zitaendelea kuwa chini ya makucha ya ukoloni. Kwa upande mwingine, moja ya sera ya taifa ya mambo ya nje iliyotangazwa mara tu baada ya uhuru ilikuwa ni ukombozi wa bara la Afrika. Sera hiyo ilitekelezwa ipasavyo na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ikiwa ni moja kati ya vyombo vya nguvu ya kitaifa. Waingereza wanasema ni instruments of national power, ambapo lilipigana vilivyo katika harakati hizo za ukombozi barani Afrika kwa kuwasaidia wapigania uhuru wote. Mara baada ya kuundwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, mwaka 1963, Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyeji wa kamati ya ukombozi ya OAU na makao makuu yake yalikuwa Dar es Salaam. Lengo likiwa ni kuratibu shughuli za ukombozi. Kamati hiyo iliongozwa na marehemu sasa Brigedia Jenerali Hashim Mbita akiwa katibu mkuu mtendaji wa kamati iliyoshughulikia masuala hayo ya ukombozi. Katika kutekeleza jukumu hili, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liliweza kutoa mchango mkubwa kwa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa vyama vya ukombozi. Nivitaje vichache: Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, ZANU PF cha Zimbabwe, SWAPO Namibia, PAC na ANC ya Afrika ya Kusini. Aidha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania liliunda kikosi maalum, a Special Duty Unit, kikiwa na jukumu la kuratibu shughuli zote za ukombozi. Kikosi hicho kilikuwepo hapa Dar es Salaam. Vyama hivi vya wapigania uhuru vilipatiwa mafunzo yaliyoendeshwa sehemu mbalimbali hapa nchini. Mfano, chama cha Frelimo Kilipatiwa mafunzo katika kambi ya Farm 17 kule Nachingwea na Kongwa Dodoma. Chama cha SWAPO nacho kilipatiwa mafunzo Mbeya na Kongwa Dodoma. Chama cha NC kilipatiwa mafunzo yake Mazimbu Morogoro na Dakawa Morogoro, pamoja na Handeni Tanga na Mgagao Iringa. Wakati chama cha PAC cha Afrika Kusini chenyewe kilipatiwa mafunzo huko Masuguru Pwani. Hata baada ya ukombozi nchini Msumbiji mwaka 1975, nchi hiyo iliendelea kuwa katika misukosuko na migogoro mingi, ambapo tuliona jeshi lake kugawanyika na kuundwa jeshi jingine la uasi lililojulikana kwa jina la Renamo chini ya kiongozi aliyejiita Alfonso Dhlakama. Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1986 lilishiriki kwa mafanikio makubwa katika operation iliyoitwa Safisha. Kama mjuavyo, sasa hivi tena vikundi vyetu vipo nchini Msumbiji chini ya SADC vikishirikiana na Afrika ya Kusini, Botswana na Lesotho kuisaidia Msumbiji kupambana na magaidi nchini humo. Jeshi letu pia limekuwa ni nguzo muhimu katika kudumisha amani sehemu mbalimbali duniani kwa kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani katika nchi za Liberia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, eneo la Darfur, Lebanon, Sudani ya Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hadi sasa ushiriki wa wanajeshi wetu katika operesheni hizo ni kama ifuatavyo. Mapema mwaka 1993 Tanzania ilipeleka kikundi chake chenye jumla ya wanajeshi 850 nchini Liberia kuungana na vikundi vya majeshi ya nchi za Afrika ya Magharibi, wakati huo zikijulikana ni Economic Community of Western African States Monitoring Group, kwa ufupi ECOMOG, yaliyokuwa chini ya uongozi wa Nigeria katika kusaidia kurejesha hali ya amani nchini Liberia kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 1989 na kumalizika mwaka 1996. Vikundi vyetu vilitekeleza jukumu hilo la kurejesha amani kwa kipindi cha takriban miezi 15. Eneo jingine, tangu mwaka 2009 Jeshi la Wananchi wa Tanzania limefanikiwa kutuma vikosi vyake 13 kwa ajili ya kulinda amani katika maeneo mbalimbali kama ambavyo nimeshataja. Jimbo la Darfur nchini Sudan vilienda vikosi vitatu katika nyakati tofauti tofauti, 2009 mpaka walipomaliza hivi karibuni. Na nchi yetu ilifanikiwa kutoa Force Commander chini ya Umoja wa Mataifa. Huyu ni balozi anaitwa Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mella, ambapo kabla yake Tanzania iliweza pia kutoa Deputy Force Commander ambaye naye aliwahi kuwa balozi wetu nchini Urusi, Luteni Jenerali Wiljones Kisamba. Pia imetoa Meja Jenerali Henry Kamunde kuwa komanda ambaye ameendelea mpaka ilipofungwa rasmi misheni huko Darfur mwaka 2020. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linaendelea kushiriki shughuli za ulinzi wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya MONUSCO Force Intervention Brigade. Kikosi cha kwanza kilikuwa chini ya uongozi mahiri wa wakati huo Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa mstaafu sasa, ambaye ni Luteni Jenerali. Kila mwaka kuanzia mwaka 2007 jeshi letu limekuwa likipeleka kombania mbili za polisi jeshi kulinda amani nchini Lebanon.
Mpaka sasa tunaendelea. Pia Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likituma waangalizi wa amani, military observers, katika nchi zenye migogoro ambao wanatekeleza jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa. Sambamba na hilo, maafisa wanadhimu and staff officers kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wapo katika baadhi ya nchi zenye migogoro duniani wakishiriki shughuli za ulinzi wa amani. Jeshi la Wananchi pia limepata au limeshiriki kwa mafanikio makubwa mwaka 2008 katika operesheni ya kuvikomboa visiwa vya Anjuani nchini Komoro dhidi ya utawala dhalimu wa Kanali Mohamed Bacar. Hayo nimeelezea hayo mafanikio, lakini licha ya mafanikio hayo wapo baadhi ya maafisa na askari wetu wakiwa kwenye majukumu hayo walipoteza maisha, wengine kupata majeraha yaliyopelekea kupata ulemavu. Naomba kuchukua nafasi hii ya kipekee kutambua mchango wao mkubwa. Aidha, nirudie kuwapa pole familia za wanajeshi wetu hao waliopoteza maisha yao, wao pamoja na mashujaa wetu mbalimbali waliopoteza maisha wakililinda taifa letu na wengine wakipigania amani ya watu wengine wa mataifa mengine. Wote tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina. Mafanikio mengine makubwa kwa jeshi letu ni ile dhana au hali ya kubaki kuwa jeshi la wananchi. Muda wote Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limekuwa jeshi la wananchi licha ya mabadiliko mengi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Urahisi wa kuielezea dhana ya jeshi kuwa ni la wananchi ni kama ilivyoelezwa na muasisi wake Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba aliyoitoa kwa wanajeshi wapya tarehe 27 Julai 1968 huko Zanzibar. Naomba ninukuu akisema, jeshi letu limeitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa sababu ya kueleza tofauti iliyopo baina ya jeshi la kizamani na jeshi letu jipya, kuonyesha kwamba kazi ya jeshi letu imebadilika. Kazi ya jeshi letu sio tena kuwatazama Watanzania wasije wakafurukuta. Jeshi letu ni la wananchi, kuwasaidia wananchi wasije tena wakapatwa na mikosi waliopata zamani, wasije wakavamiwa tena tukarejea kule tulikotoka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, suala la jeshi letu kubaki kuwa jeshi la wananchi sio suala dogo, ni jambo la kujivunia. Ninyi ni mashahidi wa jambo hili. Nchi kadhaa barani Afrika na duniani kwa ujumla zimeingia kwenye machafuko kutokana na majeshi yao kuwa na dhana tofauti na ya jeshi la kwetu. Jeshi mara zote linatakiwa kuwa chini ya udhibiti au mamlaka za kiraia, civilian controlled au civilian control of the military or military subordination to civilian control. Jeshi letu limeendelea kuwa imara na tayari kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Jeshi letu bado limeendeleza mshikamano na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi. Dira ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kuwa na jeshi dogo shupavu lenye silaha za kisasa na kuwa tayari katika ulinzi wa Tanzania. Kwa muktadha huo, nitumie nafasi hii Kwa niaba ya maafisa na askari ninaowaongoza na kwa niaba yangu binafsi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa namna anavyolilea na kuliwezesha jeshi letu kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kipekee kabisa ni washukuru marais na amiri jeshi wakuu kuanzia awamu ya kwanza hadi ya tano kwa jinsi walivyoliwekea jeshi letu misingi imara ya kizalendo na kuendelea kuliimarisha hatua kwa hatua hadi lilivyo sasa. Nimshukuru pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge pamoja na wizara anayoiongoza kwa miongozo na ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika jeshi letu. Aidha, wakati tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu, napenda kuwashukuru Baraza la Mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa serikali kwa ushauri mbalimbali wanaotoa mara kwa mara kwa jeshi letu. Ushauri wao umekuwa muhimili mkubwa kwa utendaji kazi wetu. Niwashukuru pia wakuu wa majeshi wastaafu kwa namna walivyolilea jeshi letu katika nyakati mbalimbali hadi hii leo tunapoelekea kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu, jeshi likiwa kubwa kabisa, lenye nidhamu ya kutumainiwa, weledi na uhodari mkubwa, pamoja na kuwa tayari wakati wote kuilinda nchi yetu. Niwaombe Watanzania wote kwamba taifa la Tanzania ndio zawadi pekee tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni faraja kwetu sote kuiona Tanzania yenye amani na utulivu, maendeleo pamoja na ustawi wa wananchi wake. Huu ndio wajibu wa kila Mtanzania katika kushiriki ulinzi wa taifa letu. Maendeleo ya taifa letu yanategemea zaidi amani na utulivu wa taifa. Hivyo ni wazi kabisa amani na utulivu tulio nao unatokana na ushiriki wa wananchi wote. Ni wajibu wetu sote kuilinda nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu kwa ajili ya ustawi wetu na vizazi vijavyo. Niwaombe Watanzania tusimame imara kuilinda nchi yetu dhidi ya matishio ya ndani na yale ya nje. Niwatakie maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla a happy birthday. Ninawapongeza sana kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Aidha, niwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa ujumla kwa namna wanavyoliunga mkono jeshi lao. Mwisho, ninawaomba Watanzania wote waendelee kuliunga mkono jeshi lao ambalo daima liko imara na tayari kuilinda nchi yetu. Tutailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa uaminifu mkubwa serikali yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.